Hali za sasa watu wa Mungu, karibuni tena katika chaneli yako pendwa ya Bible Truth Prophecy Ministers, na huyu akiwa ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers, na tunakwenda kujifunza somo katika siku ya leo. Somo letu linasema mziki wa ibada sehemu ya pili, mziki wa ibada part 2. Na kabla ya kuanza kujifunza, naomba nisome nukuu moja kutoka Selected Message Volume 2 kurasa 66 na 38, anasema kwamba mambo ambayo umeyaelekeza kuwa yatatokea huko katika jimbo la Indiana, Bwana amenionyesha kuwa yatatokea mara kabla ya kufungwa mlango wa rehema. Kila tabia ambayo itadhihirishwa, patakuwa na makelele, zikiwa na ngoma, mziki na kucheza dance. Fahamu za watu wenye akili timamu zitavurugwa kiasi kwamba hawataweza kuaminika katika kufanya maamuzi sahihi. Nabii Ellen G. White aliwahi kuandika, asema aliwahi kuoneshwa ya kwamba kabla mlango wa rehema hujafungwa, mambo ambayo aliyaona Indiana, mambo ambayo watu walikuwa wakijihusisha na kucheza dansi na ngoma, anasema kabla mlango wa rehema kufungwa, mambo hayo yatajirudia tena. Na ndipo tunavyotazama sasa hivi kumekuwa na kucheza dance katika makanisa yetu, na kile kinachoitwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, na Mungu kwa kweli amekuwa hayupo katika makanisa hayo. Na tunapokwenda kujifunza mziki sehemu ya pili part 2, jana tumejifunza kuhusu habari ya mziki wa ibada sehemu ya kwanza, na tumwombe Mungu aweze kutuongoza, aweze kumuongoza msikilizaji, lakini pia nami aweze kunipatia ulimi niweze kunena yatokayo kwake yasitoke kwangu. Basi tuweze kuinamisha nyuso zetu tuombe. Tuombe. Baba yetu mwaminifu, tunakuja tena kwako, wewe uliye kufundisha, saa ni ya kwako na watu hawa ni wa kwako. Tusaidie Jehova tunapojifunza, kwa jina lako Yesu Kristo, amen. Mziki wa ibada sehemu ya pili. Tutaangalia leo historia ya mziki wa ngoma, makelele na kucheza. Unajua wengi hatufahamu kwa nini leo tunacheza, ulitokea wapi ngoma, ulitokea wapi, lakini pia makelele makanisani ilitokea wapi. Haya yote lazima tutajifunza na Mungu wa mbinguni aweze kutuongoza sana. Tusome kitabu cha Selected Message pia volume hiyo hiyo kurasa wa 38 anasema kwamba ghasia za makelele hustua fahamu za kupotosha kila ambacho kama kingelifanywa kwa usahihi kingelikuwa baraka. Nguvu za mawakala wa shetani huchanganyika pamoja na vitisho na makelele ili kuwa sherehe kubwa, na hii huhesabiwa kuwa ni utendaji wa Roho Mtakatifu. Yaani mambo yaliyokuweko zamani yataendelea tena. Katika wakati ujao, shetani atafanya mziki kuwa mtego kufuatana na jinsi unavyopigwa na kuimbwa. Shetani atafanya mziki kuwa mtego kufuatana na jinsi unavyopigwa na kuimbwa. Mziki hauna makosa. Mziki huleta shida pale unapopigwa tofauti na pale mziki unapoimbwa tofauti. Kuna hisia huwa zinaibuka ambazo sio hisia za kibinadamu, ambazo ni hisia za kipepo pale mziki unapopigwa tofauti, pale mziki unapoimbwa tofauti. Kwa mantiki hiyo, shetani ndiye kiongozi wa hili gurudumu. Na haya mambo hayajaanza sasa, yana muda mrefu sana, yameanza, ni muda mrefu sana. Tutafahamu ya kwamba wakati Adam na Hawa walipoasi, Mungu aliwafukuza katika bustani ya Eden. Na baada ya kuwafukuza katika bustani ya Eden, Adam na Hawa, Adam akamjua mkewe akamzaa Kain. Kain ndiye alikuwa mtoto wa kwanza wa Adam. Na baadaye akamzaa Abel. Ikatokea fitina, Abel akawa ameuawa na Kain akapata laana na akawa ameenda kuanzisha mji wa Nod. Kain alipoenda mji wake wa Nod, Kain kule alianzisha ngome yake na kule zilianzishwa ibada za sanamu ambazo ziliambatana pia na upigwaji wa mziki. Twende kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa 16, tuna ushahidi huu na maandiko yanasema kama ifuatavyo. Kaini akatoka mbele za uso wa Bwana akaenda katika nchi ya Nod mbele ya Eden.
Kaini akamjua mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Henoko. Akajenga mji akauita Henoko kwa jina la mwanawe. Henoko akamzaa Aladi, Aladi akamzaa Mehuyael, Mehuyael akamzaa Methushael, Methushaeli akamzaa Lamek. Lamek akajitwalia wake wawili, jina la wa kwanza ni Ada na jina la wa pili ni Sila. Ada akamzaa Yabal, huyo ndiye baba yao wakao katika hema na kufuga wanyama. Na jina la nduguye aliitwa Yubali, huyo ndiye baba yao wapigao kinubi na filimbi. Hapa ndipo tunaanza kuona mziki kwa mara ya kwanza hapa, kwa huyu Yubali. Hapa ndipo tunaanza kuona mziki kwa mara ya kwanza. Lakini pia hapa kwa Kaini ndipo tunapoanza kuona ndoa za wake wengi, ndoa za mitaala. Wakati mwingine tumesingizia kwamba Mungu ameruhusu ndoa za mitaala, lakini chimbuko lake ni kwa Kaini mwasi. Kwa hiyo tunaofanya wote hivyo ni waasi, lakini pia hata mziki ambao Kaini aliuanzisha ulikuwa sio mziki ambao Mungu alikusudia watu wake waweze kumwabudu. Kwa hiyo historia inaeleza ya kwamba mziki ulianzia kwa wapagani. Kaini alikuwa ni mpagani, na baada ya hapo ukasafiri mpaka Babeli. Sawa. Baada ya Babeli mziki ulisafiri mpaka Afrika, Misri, na tunashuhudia sasa idadi kubwa ya nchi za Kiafrika ambazo za kipagani, mziki ni sehemu ya ibada. Anasema kwamba utamaduni wa kuimba kwa ngoma na kucheza ulianza kwa ukoo wa Kaini, ambapo baadaye ulienea Babeli katika Uru wa Kaldayo. Ngoma na kucheza ilikuwa sehemu ya matukio ya kitamaduni kama sherehe. Tunafahamu ya kwamba hata katika Uru wa Kaldayo Mungu aliamua kumuita Ibrahimu atoke, sababu katika Uru wa Kaldayo kulikuwa na ibada za sanamu, kulikuwa na ngoma na kucheza na dansi. Kwa hiyo ili kusudi Ibrahimu aweze kutumiwa na Mungu, aliambiwa aondoke kutoka Ur aende sehemu Mungu ambayo angelimwongoza, sababu sehemu zile ndipo ambapo ibada ya sanamu ilitendeka pamoja na hii miziki ya ngoma na kucheza na kupiga kelele. Kutokea huko Israeli waliiga tamaduni hizo na kuzitumia katika sherehe zao. Lakini pia tunafahamu ya kwamba kuna wakati Israeli Mungu alipokuwa akiwatoa Misri kuwaleta Kanaani, baada ya Musa kuwa ameenda siku 40 katika mlima Sinai, walijifanyia sanamu ndama. Na baada ya hapo Musa aliwakuta Israeli wakiwa wanaimba na kucheza. Kwa nini? Kwa sababu waliiga tamaduni za Misri. Kwa hiyo ibada ya sanamu ilikuwa ikiambatana na nyimbo na ngoma na kucheza. Ni kitabu hicho cha Kutoka 32. Kuna ushahidi hapo. Twende mtu wa Mungu tukajifunze, tuone historia ya haya mambo imetokea wapi na je, usalama wetu uko wapi? Kutoka 32 mstari wa 6, maandiko yanasema kama ifuatavyo: wakaondoka asubuhi na mapema, wakatoa dhabihu, wakaleta sadaka za amani, watu wakaketi kula na kunywa, wakaondoka wacheze, wakaondoka wacheze. Ni pale ambapo Haruni akalazimisha kutengeneza ndama, ndama wa kuyeyusha, ndama ambaye alikuwa ni sehemu ya ibada ya sanamu ya wana wa Israeli. Haya yote ilitokea kwa sababu Israeli walikuwa wamelisi mambo kutoka Misri. Chimbuko la Misri ilikuwa ni ibada ya sanamu, nao pia walilisi haya mambo kutoka Babel. Na tunafahamu ya kwamba Musa na Yoshua baada ya kuwakuta, kilichotokea ni kifuatacho katika hii kitabu cha Kutoka 32 mstari wa 17 na kuendelea. Maandiko yanasema kama ifuatavyo: na Yoshua aliposikia kelele za watu waliokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita malangoni. Akasema, hiyo ni sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali nasema, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. Hata alipokaribia marago, akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Musa alikuta ndama na ile michezo. Kwa hiyo ibada ya sanamu iliambatana na kucheza, na leo idadi kubwa ya watu makanisani wanacheza wakiamini ya kwamba wanamchezea Mungu.
Sio msingi wa ibada ya Mungu. Mpendwa, ni wito kwako. Kama ulikuwa ufahamu na sasa umefahamu, kucheza sio mpango wa Mungu. Leo kuna kizazi kipya hata kwenye makanisa yetu, hata kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato, tunahisi pasipokuwa na nyimbo za kucheza hatuwezi kulizika. Ni mpaka kidogo tutikise viuno, ni mpaka kidogo tutikise vichwa, ndipo tuwe tumeabudu. Mpendwa, hii ni ibada ya sanamu. Anza matengenezo, anza marekebisho, maana ujumbe umekufikia. Kwa hiyo Musa aliwakwa na hasira kwa sababu aliwakuta wana wa Israeli wakiwa wanafanya mambo yasiyofaa. Lakini pia ibada za sanamu zilihusisha ngoma, uimbaji wa makelele, kulukaluka na kucheza. Tunaweza pia kupata ushahidi mwingine katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza pia tunaweza tukapata ushahidi huo. Je, hivi ni kweli hizi ibada za sanamu ziliambatana na kuluka na kucheza? Wakati Elia alipokwenda kuwaua manabii wa Baali katika Mount Carmel, katika mlima Karmeli, aliwaambia mwiteni Baali, mwiteni Baali. Na walipokuwa wakimuita Baali walikuwa wakijichanachana nyembe, wakiluka, wakicheza. Kwa hiyo pia ilikuwa ni sehemu ya ushahidi au ni sehemu ya ushahidi ya kwamba hizi nyimbo za kucheza ni zinamwakilisha shetani au Baali. Na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:26, maandiko matakatifu yanazungumza kama ifuatavyo. Inasema, wakatwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliita jina la Baali tangu asubuhi hata dhuhuri, wakisema, Ee Baali tusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakalukaluka juu ya madhabahu walioifanya, wakalukaluka kwenye madhabahu walioifanya. Kwa nini walikuwa wakilukaluka? Na ndizo ibada makanisani, mpaka tulukeluke. Tunamwabudu Baali? Hatumwabudu Baali pale, tunamwabudu Mungu. Mungu wetu anahitaji kuheshimiwa, anahitaji kuabudiwa katika kicho. Na hizo ibada za kurukaruka ni ibada za Baali. Hata ndani ya kanisa la Mungu kuna baadhi mpaka warukeruke. Haipaswi, lazima tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Nitaimba kwa roho, nitaimba kwa akili pia. Hatuna kurukaruka, kinachofanya kazi ni roho pamoja na akili. Lakini pia hata wakati wa Babel, akina Daniel walipoingia kwenye shinikizo la kuuawa, bado kulikuwa na nyimbo ambazo ziliambatana na ngoma, ambapo akina Danieli waliambiwa wasiposujudu wangeliuawa. Kitabu cha Danieli 3 mstari wa 5, maandiko matakatifu yanasema kama ifuatavyo: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Kwa mantiki ya watu wa Mungu, hii ni ishara kabisa ya kwamba ibada ya sanamu huambatana na ngoma. Ibada ya sanamu huambatana na kulukaluka. Ibada ya sanamu huambatana na mambo yote hayo. Kwa mantiki hiyo, watu wa Mungu, sisi kama watu wa Mungu hatupaswi hata kidogo, hatupaswi hata kidogo kuingia katika huu mtego wa shetani. Maana huu ni mtego wa shetani ambao umeanzia Babel, umeanzia kwa Kain, ukaja Babel, ukaja Misri, Israeli wakalisi. Na hata ile watu wa Mungu pia tunaanza kuingiza miziki ya kidunia ndani ya kanisa la Mungu. Tunaanza kuingiza miziki ya R&B kwenye kanisa la Mungu. Tunaanza kuingiza miziki ya reggae, watu mpaka waruke reggae. Wanaanza kuingiza rumba ndani ya kanisa la Mungu, jazz, rock, pop. Huo ni uasi kama alivyofanya wana wa Israeli nao. Naambiwa kwamba waliofanya uasi wakati wa wana wa Israeli hawakuingia Kanaani. Na ndio idadi kubwa ya watu wa Mungu hawatafanikiwa kuingia Kanaani. Maana nabii wa Mungu anasema kabla ya kufungwa mlango wa rehema kutakuwepo na ngoma na kucheza. Na hii ni ishara ya kwamba tumekaribia kufunga historia ya ulimwengu. Mlango wa rehema utafungwa muda sio mrefu, sababu hizi ni ishara pia za ujio wa huyu Kristo. Kutokea Babeli, mziki wa ngoma ulifika Afrika au Misri, ndipo uliposambaa maeneo mbalimbali ya Afrika na kuwa sehemu ya utamaduni wa Afrika. Wanahistoria wengi wanataja Afrika kama kitovu cha mziki huu, ila historia inaonyesha mziki huu ulianzia Babeli. Swali, Walikuwa wanaimba kwa nani? Kwa sababu tumeona kwamba kina wale manabii wa Baali ilikuwa ni kwa Baali, lakini pia tumeona Babeli ilikuwa ni mungu Babel, lakini Afrika pia walikuwa na mungu anaitwa Vodo. Sema katika Afrika mziki ulifungamanishwa na ibada ya miungu iliyojulikana kama Voodoo. Voodoo maana yake ni ibada ya roho wachafu au ibada kwa miungu. Wengine huita Dambaravedo. Ni mungu nyoka aliyeabudiwa kwa kupiga ngoma, kuimba na kucheza. Kwa hiyo Vodo ni mungu. Hata sasa angalia idadi nyingi ya makabila. Kwa mfano ukienda kwa Wasukuma ngoma zipo, ukienda kwa Wanyaturu ngoma zipo, kila sehemu ukienda ngoma zipo. Huwa wanaabudu nini? Huwa wanamwabudu Vodo, mungu Baali. Shetani yuko nyuma ya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo hata sisi tunapoamua kuingiza hizi nyimbo, miziki ya midundo ndani ya kanisa, manake aliyeko nyuma yetu ni Vodo. Hatumwabudu Mungu wa mbinguni, ila tunamwabudu Mungu Baali ambaye ndiyo baba uongo, ambaye ni shetani. Ili kualika miungu hii katika ibada, waabudu walitakiwa kuimba na kucheza. Ibada ya Kiafrika zilijikita zaidi katika kuhisi uwepo wa Mungu katika miili na akili yao, kuhisi uwepo wa Mungu. Ibada ya sanamu, maana hatupasi kuhisi uwepo wa Mungu katika mwili. Mungu tunamuona kwa imani. Mungu tunamuona kwa imani. Mungu wetu anaonekana kwa imani. Tunamuona kwa jinsi alivyoumba vitu, tunamsoma kwenye maandiko. Ile hisia ambayo wana wa Afrika au nchi zingine ambazo zinafanya ibada ya sanamu hizi ni mpaka wanapoluka na uwezo wa akili wa kung'amua mambo unapoondoka, na shetani utawala akili ile. Anasema kwamba mara nyingi walianguka chini na kunena maneno yasiyoeleweka pale wanapojazwa na roho hizo. Ukienda kanda ya ziwa kule utakutana na mambo kama haya, huwa unaluka luka. Ukienda sehemu nyingi katika Tanzania yetu, ukienda pia hata South Africa utakutana mambo kama haya. Kila sehemu yako mambo kama haya. Hizi sio ibada kwa Mungu, ni ibada kwa bahari. Kutokea Afrika sasa tunaangalia historia ya muziki huu wa ngoma na kucheza ulianzia wapi. Tumejifunza kwamba ulitokea kwa Cain, ukaja Babel, ukaja Misri kwa wana wa Israeli, na baadaye tukasema kwamba Misri ulisambaa mpaka Afrika. Anasema kutokea Afrika sasa muziki ulienda wapi? Kutokea Afrika huu muziki huu wa ngoma wa kucheza sasa uliingia Amerika kupitia biashara ya utumwa na kufika New Orleans mwaka wa 1717. New Orleans ndipo palipokuwa kitovu cha utumwa, na hapa ndipo mziki huu ulipokulia na kupitia mabadiliko. Hatujui, wengi hawafahamu kwamba mziki wa ngoma huu ndio ulikuja kuzaa R&B, ambao leo mziki unapendwa na watu wengi. Ni mziki ambao uko connected na ibada ya sanamu. Nasema mziki huu ulitambulika kama blues music na baadaye rhythm and blues music, R&B. Mziki wa shetani. Hili ndio leo watu tunahitaji tupige muziki ya R&B, rock, pop ndani ya kanisa, huko chimbuko lake ni kwa Baali, chimbuko lake ni ibada ya sanamu. Miaka 1840 Waafrika wengi waishio Marekani waliongoka wakati wa vuguvugu la marejeo wakati wa kina William Miller. Kwa idadi kubwa ya Waafrika waliongoka, wengi waliongoka, na baadhi yao waliacha kutumia hizi ngoma katika ibada, sababu wakati ile vuguvugu la kina William Miller watu wengi waliamshwa ya kwamba Yesu alikuwa anakuja mwaka 1844. Kwa hiyo watu wakaacha wakaongoka, na wakati waongofu wa kwanza kutoka Afrika walipokubali Ukristo walikuwa wakitambua nguvu ya ushawishi wa ngoma. Walijua nguvu ya ushawishi wa hizi ngoma, walifahamu. Kwa msimamo walikataa matumizi ya ngoma. Walitambua ngoma hizo kama ngoma za shetani. Wenzetu walitambua hivyo, lakini leo hii sisi ndivyo tunataka mpaka watu tutikise viuno ndipo tujue kwamba tunafanyaje, tunaabudu. Mpaka watu wa Mungu tutikise miguu ndipo tujue kwamba tunaabudu. Lakini wenzetu wa Afrika wa kwanza katika vuguvugu la kina William Miller pale walifahamu kwamba ni mziki wa shetani. Sisi tunashindwa kuelewa nini? Lazima tutambue kwamba huu ni mziki wa shetani. Ni mziki ambao kimsingi uko connected na ibada ya sanamu. Baada ya kuanzishwa makanisa ya Marekani, weusi walikuwa wakiimba nyimbo zile zile za Kikristo, lakini wengine walitumia ngoma za Kiafrika. Kwa asili mziki wa Kiafrika haukuwa Na watazamaji, kila mtu alishiriki. Baadaye ulianza kuwavutia watazamaji hasa wa Marekani weupe, ila kutokana na ubaguzi wa rangi hawakutaka kushiriki mziki wa Kiafrika. Mwaka 1877 teknolojia ya kurekodi sauti ilivumbuliwa na ilisaidia mziki kusambaa. Katika miaka 1877 ndipo ambapo teknolojia ya kurekodi sasa mziki ukaanza kuwa recorded, na badala ya kupiga ngoma, ngoma zile zikawa converted katika sound wave na baadaye zikasikika na watu wakapata tofauti na kupiga ngoma. Kwa hiyo wakaingiza kwenye vyombo vya mziki, wakaingiza kwenye organi, wakaingiza kwenye amplifiers zikawepo na kila kitu. Leo hii mziki ukipigwa kanisani tunahisi kana kwamba ni wa Mungu, kumbe ni mziki ule ule wa vodo wa uabudu sanamu umeingizwa tu katika nini? Katika nyimbo au katika mfumo wa mziki, katika vyombo, katika teknolojia. Tunajidanganya kwamba tunamwabudu Mungu, kumbe tunafanya ibada ya Baali. Tunafanya ibada ya Baali. Baada ya kuwavutia watu weupe, mziki huu ulibadilishwa jina na kuwa rock and roll. Rock and roll. Rock. Yaani watu mpaka wanasema amsha amsha, mpaka watu wafurahi ndio wajue kwamba wanamwabudu Mungu. That is not a true worship. True worship, the tent of true worship, it's from the mind, the brain, the one which worship God. Kwa hiyo ubongo ndio unaomwabudu muumbaji wetu, sio mpaka urukeruke, sio mpaka uamshwe ndio umwabudu Mungu. Hapana, Mungu wetu anahitaji kuabudiwa katika roho na kweli. Tunatakiwa tumwabudu katika roho na katika akili pia. Nasema kwamba ndipo watu weupe walipoanza kuhusiana nao. Baada ya kubadilishwa kuwa rock and roll, ndo watu weupe wakaanza kuhusiana nao. Maana mwanzo walisema ni wa Afrika, kwa hiyo umebadilishwa ukaingia kwenye mziki, wakaukubali pia nao. Blues music, wanaamini kwamba blues music waga mara nyingi ina emphasize drinking, ulevi, womanizing, uzinzi, gambling, mnyang'anyi, drug, uvutaji madawa ya kulevya na violence. Ndio maana idadi kubwa ya watu ambao wanasikiliza muziki ya blues ni wazinzi. Idadi kubwa ya watu wanaosikiliza blues utakuta ni waongo. Idadi kubwa ya watu wanaosikiliza blues, hii muziki ya pop, reggae, utakutana nao, utawajua tu watu hawa mara nyingi hata zaka na sadaka hawatoi. Idadi kubwa ya hawa watu hawatulii hata kanisani, sababu mziki huu wa blues unashawishi mtu yupo kanisani lakini bado analewa. Ndio idadi kubwa ya watu hawa. Kwa hiyo tujue kama unahitaji kupona mtu wa Mungu, stop, acha kusikiliza blues, R&B, reggae, rumba, achana nayo, maana ni miziki ya shetani. Ni mziki wa shetani. Sema miongoni mwa waimbaji wa awali wa rock and roll alikuwa ni Aleister Crowley na Robert Johnson. Katika miaka 1950 rock and roll ilipata umaarufu mkubwa kupitia Elvis Presley na wimbo wake wa Rock Around the Clock. Katika hii miaka huyu mwanamuziki alipatia rock and roll umaarufu mkubwa, ikasambaa, ikajulikana, na hata hivi leo watu wanaipenda rock and roll, wanafurahi sababu ya hii muziki. Alitambuliwa kama mfalme wa rock and roll, rock and roll. Na hapa miaka karibuni akazaliwa mtu mwingine aliyeitwa Michael Jackson, akaitwa pia naye mfalme wa pop. Kuna connection kati ya pop na roll. Zote ni zile zile, connection yake ni ibada ya sanamu. Miaka 1960 kuliibuka kikundi kilikuwa kinaitwa Beatles. Mziki wao ulileta mabadiliko makubwa katika jamii. Hao jamaa waliwahi kuzungumza maneno yafuatayo kwamba mziki wetu unao uwezo wa kusababisha kukosa utulivu, tabia zisizotawalika, uasi, hata mapinduzi. Ndio maana miziki mingi unasikia inapoimbwa wanasema ni miziki ya kizalendo, ndio hiyo inaambatana na mapinduzi ya nchi, mapinduzi ya marais. Connection yake ni shetani mwenyewe. Kwamba miziki inapopigwa huu wanasema kwamba waga unaleta tabia zisizoweza kufanyaje kutawalika. Ndio unakuta watu wanaandamana, wanapinga serikali, wanaasi kwa sababu ya hii aina ya muziki. Kwa hiyo watu wa Mungu, hata sisi tunapo ndo maana katika kizazi hiki kumekuwa na uasi mwingi hata kanisani kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanaosikiliza muziki. Uasi umekuwa ni mkubwa, watoto washikiki hawasikilize wazazi wao. Yaani hakuna Wazazi nao wasikilize watoto wao, wake wasikilize waume wao. Ni uasi kila tunapo, yani washiriki wasikilize viongozi wao, yani viongozi wasikilize waumini wao. Yani kuna mambo ambayo hayaeleweki kwa sababu ya idadi kubwa ya watu wanasikiliza miziki hii ya rock, ya roll, miziki ya R&B, miziki ya blues ambayo chimbuko lake ni shetani. Maana tunaposikiliza uwezo wa kujitawala huwa unaondoka na natawala shetani, sababu ubongo ndipo ambao unamwabudu. Ubongo unapotikiswa tu kidogo unakosaga nguvu ya kujitawala, na tunaruhusu nguvu za mapepo kututawala. Nabii wa Mungu, Testimony for the Church volume 1 ukurasa wa 507 na 508 anasema kwamba mara nyingi uimbaji hutendwa kutokana na hisia au kukiri lengo maalum. Nyakati nyingine waimbaji huachwa kusitasita na hatimaye mziki kuachwa na matokeo mabaya katika mawazo ya wasikilizaji. Wakati mwingine huwa ni vigumu zaidi kudhibiti waimbaji, kuwafanya wafuate utaratibu kuliko kuboresha mazoea ya maombi, mitindo yao wenyewe, kukataa kushauriwa, wala wao wenyewe hawavumiliki kukataliwa. Ndio tumekuwa na idadi kubwa. Nabii wa Mungu ameeleza Testimony for the Church volume 1 ukurasa wa 507 na 508. Leo idadi kubwa ya waimbaji ndani ya kanisa mwambia acha muziki ya midundo, hawasikii. Washasiriwa, madishi yashayumba, hawajielewi, hawajitambui. Yaani baada ya kufuata mambo ya msingi, yani wanaona kwamba wao kuimba ndipo utukufu. Na wengi utakuta wanaimba lakini ibada wafanyi. Wanaimba lakini mambo ya kiroho yako chini. Wanaimba lakini ni wazinzi wakubwa. Wanaimba lakini ni waasi wakubwa. Wanaimba lakini ibada kwa Mungu hakuna, sababu wameshatawaliwa na hii muziki. Ufahamu wao kwa Mungu haupo tena. Kwa hiyo muziki hii ni hatari. Mpendwa, kama unahitaji kuwa sehemu ya watu watakaomlaki Yesu akija mara ya pili, achana na muziki ya R&B, achana na muziki ya jazz, achana na muziki ya reggae. Acha. Unakutana na mwalimu na kushawishi uimbe, ukagundua kwamba muziki huo ni muziki wa rock, R&B. Acha mpendwa, maana utapoteza nafsi yako. Itakufaidia nini kupata vyote alafu ukapoteza nafsi? Haitakusaidia kitu. Kwa hiyo watu wa Mungu ni lazima tutambue hivyo. Midundo ya ngoma za voodoo inamfanya msikilizaji kukosa nguvu za kupingana nayo na kutoa mwitikio. Katika aina hii ya mziki, msikilizaji anapokuwa katika hali ya kusisimuliwa anakosa udhibiti wa ubongo wa mbele. Ubongo wa mbele, cerebral cortex, hapa huwa tunakosa maamuzi. Ndio maana mtu anapokuwa labda ameenda sehemu za kumbi za starehe, inaweza kutokea lolote lile. Uwe ni mke wa mtu, uwe sijui ni nani, unapoenda maeneo yale unaweza ukashangaa umezini na mtu ambaye sio mume wako, kwa sababu ubongo wa mbele wako unakosa maamuzi. Na tumekuwa na idadi kubwa ya kesi za namna hii kwa sababu ya watu kwenda sehemu ambazo haziruhusiwi au kusikiliza vitu ambavyo haviruhusiwi. Kwa hiyo haya mambo yalianzia kwa shetani mwenyewe, mwasisi na Cain, Babel, Misri, Afrika, Amerika, na tunashuhudia leo katika ulimwengu mzima rock and roll, pop, mpaka watu watikise viuno ndo wajue kwamba wanamwabudu Mungu. Watu wakatike mbele za Mungu. Mungu wapendwa, amesema tumwimbie kwa akili. Mungu hajasema tumkatikie watu wa Mungu. Hana shida na viuno vyetu, hana shida. Anachohitaji ni ibada kamili kutoka kwake. Ibada kamili. Tukishamwabudu tu Mungu wetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Je, mtu anaweza kuabudu kwa akili anapokosa udhibiti wa ubongo wa mbele? Je, hivi unapokosa udhibiti wa ubongo wa mbele unaweza kumwabudu Mungu? Na inasemekana kwamba unapokuwa na hasira au na furaha hutakiwi kufanya maamuzi sana. Maamuzi utakayofanya sio sahihi. Na unapokuwa uko excited kwenye hizi midundo huwezi kufanya maamuzi ya kumwabudu Mungu. Kwa mantiki hiyo tumejua kwamba anayeabudiwa ni nani? Ni shetani. Utakuta watu wanaruka, nasema tumwimbie Mungu, nasema disco la Mungu, lakini kumbe hapo anayeimbiwa sio Mungu, ni shetani. Sababu Mungu anaimbiwa wakati ubongo unapokuwa umetulia, ubongo unapokuwa unafanya maamuzi sahihi. Sasa wakati huo ubongo wetu unafanya maamuzi sahihi, wakati ubongo wetu haufanyi maamuzi sahihi, kumbe ni wakati wa kuachana na mambo kama haya.
Ni wakati wa kuchana mambo kama hayo, ni wakati wa kumrudia Mungu na kusikiliza nyimbo ambazo zitamtukuza yeye peke yake. Lakini nini kinatokea mtu anapokosa utambuzi? Medical Ministry page 111, nabii wa Mungu anasema kwamba kwa maelfu ya miaka shetani ameifanya kazi ya akili ya mwanadamu, ameifanyia kazi akili ya mwanadamu na ameelewa na kufahamu vizuri. Katika siku hizi za mwisho anafanya kazi kwa hila, akiunganisha akili za wanadamu na akili yake. Anafanya hili katika hali ya madanganyo kiasi kwamba wale waliokubali madanganyo yake wasiweze kutambua kuwa ndiye anayewaongoza. Kitabu cha Mama White Medical Ministry paragraph page ya 111. Yaani shetani anafanya madanganyo, yaani hata wale ambao wamedanganywa wanakataa kuwa hawaongozi. Na utashuhudia vitu hivyo. Nakwambia kwamba muziki huu, nakwambia hapana. Una msimamo mkali bwana. Yaani hata yeye ambaye amedanganyika, yani haelewi kwamba shetani anaongoza. Kuna idadi kubwa ya watu ambao wamekataa maonyo kabisa. Yuko tayari aache kuja kanisani kwa sababu amezuia kupiga miziki ya Zenio kanisani. Kwa mantiki hiyo, watu wa Mungu, tunahitaji kutembea katika njia ya Mungu. Tunahitaji kutembea katika mamlaka ya Mungu. Tunahitaji kutembea, maana Yesu anakuja tena. Muumbaji wetu anakuja tena. Na kama anakuja tena, hatupaswi kukutwa tumelala. Ni lazima tukutwe tumeamka. Lazima tukutwe. Kama tutakuta tumelala, watu wa Mungu, tutakuwa tumepoteza vyote. Tutakuwa tumepoteza vyote. Na itakusaidia kitu kuwa Mkristo alafu ukapoteza vyote? Itakusaidia nini, mtu wa Mungu? Na Mungu anatuasa sana. Kitabu cha Ufunuo 21 ule mstari wa 6 anasema kwamba akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa mwenye kiu chemchemi ya maji uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Mpendwa, uko tayari kumfahamu Mungu alafu ukaangamia kwenye mauti ya milele? Mpendwa, mimi siko tayari. Hem, tuungane rafiki yangu, tuungane kukimbia hii ibada ya sanamu, tukimbie kuachana hii miziki ambayo chanzo chake ni shetani mwenyewe. Na Mungu wetu atubariki sana. Huyu ni Silas kutoka Bible Truth Prophecy Ministers. Hii ni sehemu ya pili, tusikose sehemu ya tatu. Mziki wa ibada sehemu ya tatu. Usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Bible Truth Prophecy Ministers is all about revival and reformation. Maranatha.